Naam, mtazamaji, karibu sasa katika sehemu ya pili ya Asubuhi Njema ambapo tunaangalia yaliyopewa uzito wa juu katika magazeti. Lakini kama ndio kwanza unaungana pamoja nasi, pia unaweza kufuatilia Asubuhi Njema kupitia tovuti yetu ya channel10.co.tz. Moja kwa moja sasa gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa kwanza hapa kuna habari ambayo inasema mawaziri wa sasa wa Nyerere mbingu na nchi. Kwa sasa 90% ni wasomi, wazee kashfa nyingi. Enzi za Nyerere mawaziri vijana waadilifu na wachapakazi. Habari nyingine, Makongoro atangaza kuwania urais mwaka 2015. Majimbo ya uchaguzi da yaongezwa. Moja kwa moja sasa tunaelekea katika upande wa gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza, Oman yaisuka upya uchapaji, yakabidhi bilioni 12 ununuzi wa vifaa. Dr. Shein aipongeza, aahidi ushirikiano. Wananchi watakiwa kuchagua viongozi bora. Habari nyingine, Profesa Shivji achambua sifa za viongozi. Na sasa moja kwa moja ni gazeti Majira katika ukurasa wake wa kwanza, Mnyaa aibua ufisadi mpya, kambi ya upinzani ya mlipua kigogo TTCL yadai akaunti yake ina shilingi bilioni 1, waibana serikali itoe majibu. Bavicha waitaka NEC iongeze muda uandikishaji BVR da. Habari nyingine, JK yateua makatibu tawala. Moja kwa moja sasa naelekea gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza, na iacha nchi ikiwa salama. Hii ni kauli ya Kikwete, afichua wizara ambayo haikumsumbua, ajivunia ujio wa marais maarufu duniani, awafunda mabalozi nchini, atoa ya moyoni. Habari nyingine, afya yangu haina shaka. Hii ni kauli ya Makongoro. Machinga kutambuliwa kwa leseni maalum. Sasa ni gazeti Mtanzania, fikra ya kinifu, ukurasa wa kwanza, Al-Shabaab waua polisi 25 Kenya. Katika picha hapa inaonekana walipuliwa kwa bomu la kutega wakiwa doria, watatu mahututi. Wizi TTCL unatisha. Na sasa moja kwa moja ni gazeti Habari Leo ukurasa wake wa kwanza, Kikwete ampa wosia rais ajaye, asema aliikuta nchi haina adui, pia anaiacha bila adui yeyote. Simba Chawene asimulia alivyotoka ukondakta kuingia ubunge. Serikali yaonya mifuko ya plastiki wanaoitumia kuweka chakula cha moto kuathirika, kemikali zake ni sumu zachangia saratani. Sasa ni gazeti Daily News katika ukurasa wake wa kwanza kuna habari kubwa kabisa ambayo inasema machimbo ya makaa ya mawe ya Mchuchuma yako tayari kuanza. Na moja kwa moja nageukia nyuma gazeti hili Daily News, habari za michezo kubwa zaidi ni mikakati ya Nooij, kocha wa Taifa Stars, katika kuiboresha Taifa Stars. Gazeti Habari Leo ukurasa wake wa mwisho hapa kuna habari ambayo inasema kwamba kocha Simba Sports Club kutangazwa leo, 16 waitwa Taifa Stars, Stars Uganda kucheza Zanzibar. Moja kwa moja ni gazeti Mtanzania, Yanga yateka usajili, anasa vifaa viwili kwa mpigo, Chanongo naye akaribia. Habari nyingine, Simba yakaribia kushinda vita ya Busungu. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Uhuru ukurasa wa mwisho, mkataba Singano utata, Simba Yanga zaitesa Mbeya City. Moja kwa moja ni gazeti Majira katika ukurasa wake wa mwisho, Stars waanza kujiwinda leo dhidi ya Misri AFCON, awaita Mkude, Busungu, Shabalala, Juma Abdul kuongeza nguvu. Tunafanya usajili wa kurudisha heshima. Hii ni kauli ya Simba. Moja kwa moja Zanzibar Leo ukurasa wa mwisho, TFF waileta CHAN Zanzibar, ni mechi kati ya Tanzania na Uganda. Beki wa KMKM asaini Yanga Sports Club. Moja kwa moja ni gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa mwisho, Nooij aita 16 Taifa Stars, yumo Shabalala, Busungu, Mandawa, Telela, Messi aitibua nyongo Simba. Pia kuna habari inasema Yanga yaongeza majembe mawili, Madrid yamtimua kocha Ancelotti. Sasa ni magazeti yanayoandika habari za michezo, nikianza na gazeti Champion katika ukurasa wake wa kwanza, Yanga yamleta Samatta da milioni 40, Busungu mali ya Simba Sports Club. Yanga noma ya mnasa beki kisiki wa Stars. Ukurasa wa nyuma gazeti hili Champion, Madrid yamtimua Ancelotti. Ni habari kubwa imeandikwa hapa. Jiandaeni kushangilia tena ubingwa. Hii ni kauli ya Mourinho. Na sasa ni gazeti Dimba katika ukurasa wake wa kwanza, exclusive Simba Sports Club yapata striker la karne, anapiga mabao, ana kasi ya ajabu. Katika mechi 29 ametupia mara 29 kwa vichwa. Amissi Tambwe anasubiri, alieleza jinsi alivyotua Simba.
Yanga itanipeleka Stars ni kauli ya Kaseke. Ukurasa wa nyuma gazeti hili Dimba kuna habari kubwa inasema tunamtaka Ferguson atakiwa kumrithi Carlo Ancelotti Real Madrid. Pia kuna habari inasema Coutinho anafaa kumrithi Xavi Barcelona. Hizi ni habari katika gazeti hili Dimba, habari za michezo na burudani. Mtazamaji, kufikia hapa sasa ndio mwisho wa kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuandaa kipindi hiki, jina langu ni Boniface Magupa na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10.